Mwanaume, usipomuwekea mwanamke wako mipaka hii mitano, umekwisha. Watu wengi kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kumekuwa kuna changamoto nyingi, kuna magomvi, kuna mivutano mbalimbali, kuna shida. Ni kwa sababu mwanamume hakuweka mipaka mapema. Unapoweka mipaka mapema itakusaidia wewe kuepuka machangamoto mengi ya kwenye ndoa na mahusiano. Utaepukana nayo kwa sababu unakuwa ulishaweka mipaka mapema. Sasa wewe ambaye tayari ulishachelewa kuweka mipaka, sikiliza ili uanze kuiweka sasa, kutengeneza ulipoharibu. Lakini pia wewe ambaye bado hujachelewa, ichukue hii ili ikusaidie kuepuka changamoto zitokanazo na kutokuweka mipaka wewe kama mwanaume. Sasa kabla sijaendelea jamani, kwanza heri ya mwaka mpya. Hii ni 2026. Oh my God. Guys, mimi namshukuru Mungu niko salama, naamini hata nyie wote mko salama. Ninawapenda sana kwa ukweli. Haya, tunaendelea. Na kama wewe haujasubscribe bado, jamani, unasubiri nini kusubscribe? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maandishi meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa tunajifunza kwa pamoja. Hapa ndiyo sehemu pekee tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika, yaani tunasema hapa ni full package. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye mipaka hii mitano ambayo wewe kama mwanaume unatakiwa kuiweka kwa mwanamke. Mpaka wa kwanza, wewe kama mwanaume unaotakiwa kuuweka kwa mwanamke, usimwambie kipato chako mapema. Yaani mmekutana tu, wewe tayari unaanza kumwambia kipato chako, unaanza kumwambia jinsi unavyospendi pesa zako, unaanza kumwambia labda mahali unapoishi unalipa kiasi gani, maisha yako kwa ujumla na jinsi unavyotumia pesa. Usimwambie. Unajua kwa nini tunasema usimwambie? Ni kwa sababu unapomwambia unajitengenezea wewe mazingira ya kuombwa pesa. Jamani wanaume, si mnapigwa vizinga sana eh? Mtu anakupigia simu, labda mmeombana namba ndo mmekutana tu, mmeombana namba hapo, mmeanza kuchati siku mbili tatu, mara gesi imeisha, mara mama anaumwa mgonjwa, sina hela, naomba unisaidie, mara sijui kodi ya nyumba nadaiwa. Jamani, vizinga hivyo si mmekutana navyo? Hebu kama umeshawahi kukutana na hivyo vizinga, andika komenti yako hapo chini niione. Kwa hiyo unapoanza kumwambia kipato chako mapema huyu mwanamke, unamtengenezea kuona kumbe huyu hela anayo, vizinga vinaanza. Lakini pia unasababisha huyu mwanamke hata kama hakupendi apende kipato chako na apende fedha ulizonazo kuliko kukupenda wewe binafsi. Yaani wewe hata kama una kipato usianze kujionyesha wewe una hela sana kwa huyo mwanamke ukaona labda ni sifa, anione na hela niko vizuri na nini. Sio mbaya mtu akuone uko vizuri, lakini usianze kumfungukia sana, yani kumwambia yani mimi naingiza kiasi fulani, mimi natumiaga hiki, mimi nafanyaga hivi, mimi no. Acha akupende, Sio apende pesa zako. Wanaume wengine mnakuwa haraka sana kutoa pesa, yani nyie mnaona kama zile pesa mnavyotoa ndo mtaonekana wema sana kwa hao wanawake. Kumbe huyo mwanamke unamfanya aone, kumbe huyu hela anayo, akupige vizinga vingi. Umeona? Yaani wewe mwenyewe unakuwa sababu ya kutengeneza kupigwa vizinga. Mara mmekutana tu, naumwa, gesi imeisha hapa, kodi ya nyumba nadaiwa. Yaani wewe kila siku kila siku, mara mama mgonjwa, mara sijui nini nini. Hukuweka mpaka, ulijisahau kwenye hiyo engo. Kwa hiyo kama mwanaume, weka mpaka wa kutomwambia mwanamke kipato chako mwanzoni mnapokutana. Ukimwambia kipato, hakikisha tayari umeshajua kwamba huyu sasa ni mwenzangu, Yaani huyu naweza sasa nikashare naye kipato changu, kwa sababu umeshaamini ya kwamba nyie mtakuwa wote, yani for the rest ya maisha yenu yote mtakuwa wote, kwa sababu kuna kuwa wote sio mpaka sasa muwe mmeshafunga ndoa labda, lakini tayari ameshakuwa labda mchumba wako, umeshaenda kwao na nini. Sasa hapo unaweza sasa ukafunguka kumwambia mambo yako mengine zaidi, lakini sio mmekutana tu hamjajuana vizuri na nini, wewe ushaanza kumwambia kila kitu kila kitu. Utatumika kaka, mwisho wa siku utaachwa na umeshatoa gharama nyingi. Kwani jamani, hamjawahi kuona watu hadi wanatoa pesa wanamsomesha mwanamke, sijui wanatoa nini, mwisho wa siku wanafanyaje? Wanaachwa, kwa sababu yeye aliona akionyesha vile ndo kama atapendwa au kile anachokifanya kitakuwa ni sahihi kwa huyo mwanamke, lakini kumbe anaharibu na anafungua mwanya wa kutumiwa. Kwa hiyo kwenye hilo wanaume, kuweni makini. Mpaka wa pili ambao wewe kama mwanaume unatakiwa kuuweka kwa mwanamke, usiendekeze dharau hata zinapojitokeza kwa mara moja. Onyesha ya kwamba huzitaki na huzipendi na zisijirudie. Unajua, mnapokuwa kwenye mahusiano, unapoendekeza jambo lile jambo unamfanya yule mtu aone kwamba ni la kawaida kukufanyia. Yaani kwa mfano, upo kwenye mahusiano na mwanamke, halafu yule mwanamke anakuongelesha kwa dharau, kumwambia kwamba hapana, hizi dharau sizitaki na zisiendelee. Maana yake utamfanya aone kawaida kukudharau, aone kawaida kuongea chochote kile. Kwa hiyo usiendekeze dharau, na unapomwambia mtu kwamba hapana, hayo maneno uliyozungumza mimi sitaki uniongeleshe, Maanake hatorudia na atajua ya kwamba huyu mtu hapendi dharau. Unakuwa na mwanamke kwenye mahusiano anakusimulia kuhusu ex wake ama maex wake, anawasifia yani yule alikuwa hivi, yani yule alikuwa anafanya hivi, wewe hata ufanye. Hizo ni dharau, sijui umeelewa? Kwa hiyo usiendekeze dharau hata zinapojitokeza kwa mara moja. Watu wengi wako kwenye ndoa leo hii wanahangaika, wanapambana, kuna machangamoto, ni kwa sababu kuna vitu waliviona kwenye mahusiano wakaviona vya kawaida, wakaviacha vile vitu vikakua, vikaota mizizi. Viko kwenye ndoa leo hii kuvitoa wanashindwa. Kwa sababu gani? Hakukiwekea mpaka kile kitu, yani wakati kinaanza angekistopisha kwamba no, huku nakoenda hapana, uishie hapa. Maana yake dharau isingekuwepo ama isingeendelea. Na siku zote dharau ni wewe mtu unayeiacha na kuiendekeza dharau, yaani huo ndio ukweli. Ila dharau wa kuikata na kuistopisha ni wewe mwenyewe. Ili mtu akuheshimu lazima umwambie sitaki uniongeleshe hivyo, sitaki ufanye hivyo. Maana yake yule mtu ataacha kwamba huyu hapendi kitu hiki, hapendi kile, atakuwa vile unavyotaka. Kwa hiyo usiendekeze dharau wewe kama mwanaume, weka mpaka huo. Mpaka wa tatu ambao wewe kama mwanaume unatakiwa kuuweka ni kwenye muda. Uwe na muda kwa ajili yako binafsi, yani kwenye kazi zako, kama una biashara, lakini pia yeye kama yeye awe na muda wake, lakini muwe na muda pia kwa ajili yenu kwa pamoja. Sasa wewe Usijisahau kama mwanaume ukaingia kwenye mahusiano na mwanamke, halafu wewe unajikuta unampa muda wako mpaka unasahau kufanya mambo yako ya muhimu na ya msingi. Muda wako wote unautumia kwa ajili yake, eti kisa tu unampenda. Hapana, utajikuta unapoteza. Lazima uweke muda kwa ajili yako binafsi, hata kama unampenda. Na kwanza, mwanamke anamheshimu mwanaume ambaye ana majukumu, anafanya mambo yake, anajali muda wake, na yuko bize na kutafuta pesa. Mwanamke anamheshimu mtu huyo. Lakini wewe kwa sababu eti umeingia naye kwenye mahusiano, basi nakwambia una muda ambao ulitakiwa ufanye jambo hili, una cancel kwa sababu ukaonane naye. Unatoa muda wako mwingi kwa ajili yake mpaka unasahau kufanya mambo ya muhimu na ya msingi kwenye maisha yako. Hiko ni kitu ambacho hakitakiwi na hakifai. Tenga muda, hata kama mnapokuwa na mtu kwenye mahusiano, kuna muda wa kwako binafsi, kuna muda wa kwake binafsi, na kuna muda wa kwenu wa pamoja kwa faida yenu wote. Sasa wewe usio kwa sababu unampenda basi unasahau ndoto zako, unasahau biashara, unasahau sijui nini. Jamani, kwani hamjawahi kuona hao watu? Ameingia kwenye mahusiano na mtu, yani anasahau kila kitu. Biashara zinakufa huko, kwenye kazi tena anakuwa anaenda leo, kesho haendi, yani haeleweki kwa sababu tu yupo kwenye mahusiano mapya. Kwa hiyo hicho kitu hakifai na hakitakiwi. Weka mpaka kwenye muda. Muda huu mimi niko kazini, muda huu nitaonana na wewe, muda huu niko na kikao, muda huu nitakuwa kwenye sehemu yangu ya biashara, muda huu hivyo. Mtu asikuchukulie muda wako, kataa. Weka mpaka kwenye muda. Mpaka wa nne unaotakiwa kuuweka kama mwanaume kwenye mahusiano, weka mipaka juu ya marafiki wa huyo mwanamke wako. Unajua mahusiano mengi yanavunjika ni kwa sababu ya marafiki wabaya. Ushauri wao mbaya wanaokuwa wanampa mwanamke wako kwenye mahusiano na tabia zao. Wakati mwingine unapoingia kwenye mahusiano na mwanamke, angalia marafiki alionao ni marafiki wa aina gani, na kama sio marafiki wazuri, wana tabia mbaya na za ajabu ajabu, mwambie hao marafiki zako sitaki uendelee nao. Huo ni mpaka pia, kwa sababu unapomwacha awe na wale marafiki wabaya, maana yake watamshauri vibaya. Usifikiri watamshauri vizuri, hapana, watamshauri vibaya. Na ndo maana watu wengi unakuta wako kwenye mahusiano kwa sababu ya marafiki wabaya. Mwanamke yupo kwenye mahusiano lakini anachepuka huko, anafanya mambo ya ajabu ajabu huko kwa sababu ya marafiki alionao. Ugomvi na mtu wake kwenye mahusiano ama kwenye ndoa hauishi kwa sababu ya marafiki alionao. Wanamjaza nini? Wanazungumza nini? Wanafanyaga nini? Hayo ni mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa sana, hasa kwenye swala zima la marafiki. Kuna wengine kweli unaweza ukakuta mwanamke wako ana marafiki na wale marafiki ni wazuri tu, wana tabia nzuri mpaka ukawapenda. Kwa hiyo usijikute unawapenda mashemeji zako bwana. Haipaswi. Lakini wako pia ambao wanakuta marafiki wa wanawake zao ni wazuri, wana tabia nzuri, wana ushauri mzuri, ni wanawake fulani hivi wazuri sana. Hiyo inatokea. Lakini kuna wengine ambao wanakuta marafiki alionao mwanamke wako wana tabia chafu. Ukiona hivyo, cut off immediately, usipoteze muda. Kata na mwambie sitaki. Huo ni mpaka na utakusaidia wewe, kwa sababu ukiacha watu wanajuta. Watakaa huko wanamshauri, we achana naye yule, yani yule hafai, mwambie akufanyie kitu fulani, yani nakwambia anakukataza kufanya hiki kwa nini, kwa nini sijui nini. Itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo angalia marafiki zake, na ukishajua tabia zao sio tabia njema, Weka mpaka, mwambie hao siwataki, achana nao, na itakuwa hivyo, kwa sababu mwanamke anayekupenda atakusikiliza na atafanya kile utakachomwambia. Mpaka wa tano mwanaume unaotakiwa kuuweka kwenye mahusiano: usimsapoti mwanamke ambaye bado hajakubali kuwa na wewe. Hili ni kosa kubwa sana ambalo wanaume wengi huwa wanalifanya. Yaani umekutana na mwanamke, labda tuseme umemwomba namba, amekupa, bado hajakubali kuwa na wewe, hajajikomiti na wewe, ila wewe unaanza kutumia gharama, unaanza kufanya vitu kwa ajili yake, wakati yeye hajakwambia kwamba amekubali kuwa na wewe, amejikomiti na wewe. Wewe unaanza kutumia gharama kwenye maisha yake. Hilo ni kosa kubwa unalifanya, kwa sababu mwisho wa siku atakwambia nilikuomba, si ulikuwa unafanya eh? Nilikwambia ufanye, uliniuliza ya kwamba mimi niko tayari kuwa na wewe, si ni wewe ulikuwa unafanya tu, uliniuliza, nilikwambia ya kwamba mimi nimejikomiti na wewe? Hapana, utajikuta umetumia gharama nyingi, baadaye utajilaumu. Hakikisha huyu mwanamke kweli amejikomiti na mimi, hata hiki ninachokifanya nina investi kwake, ni kama na investi kwangu mimi, kwa sababu ni partner wangu wa maisha. Sio unaanza kuinvesti kwa mtu tu wakati hata huna uhakika ya kwamba huyo mtu atakuwa na wewe ama amekubali kuwa na wewe. We unaanza kutoa gharama, unaanza kuhangaika huku na kule, unafanya kile, unafanya kile, we utalia utalia kaka eh? Kwani jamani, hamjawahi kusikia watu wanafanya hivyo, wanainvesti kwa wanawake, mwisho wa siku wanakuja kuambulia, kulia, kuumia eh? Si mshawahi kusikia kwenye jamii zetu haya mambo? Si yapo jamani? Kuna ambao wanawasomesha, kuna ambao sijui wanakuwa labda wanawasapoti tu kwenye mambo mbalimbali. Mwisho wa siku mwanamke anakuja anasema mimi sikumuomba, na mimi kwanza simpendi, na mtu wangu huyu hapo, yeye alikuwa anafanya. Kwa hiyo mimi ningemkataza mtu anataka kunisaidia? Nilimwacha nisaidie, na mimi nilikuwa na uhitaji, lakini mimi nilikuwa simpendi. Kwa hiyo hakikisha mwanaume unapomsapoti mwanamke unajua kabisa 100% huyu ni wa kwangu. Usisapoti tu eh? Utakuja ujilaumu, haifai. Haya, si tunawaambia hapa, nyie tokeni huko mnasapoti tu, nakutana na mtu umemwomba namba, unaanza nakwambia una shida gani, unahitaji kiasi gani, unatoa hela, unatoa, unatoa, unajua vile labda ndo atakupenda. Jihakikishie kwanza, ndipo ufanye chochote unachotakiwa kufanya, ndo ukifanye. Nje ya hapo usifanye chochote. Mimi sina la ziada kwa sasa. Kumbukeni nawapenda sana. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye. Mwah.